Kitabu cha Mithali sura ya 5 na ya 6. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro na wakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Unaweza ukaungana nasi ukiwa maeneo yoyote yale uliopo ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania kwa njia hii ya sauti, kwa kuandaa Biblia yako karibu na mazingira yako tulivu, ili sote kwa pamoja tuweze kusoma neno la Mungu na kuweza kujengwa. Naam, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni wakati mwingine tena mzuri ambao unatupa ili kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu tusimamie ili sote tuweze kulielewa, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Watu wa Bwana, pia unaweza ukatufuatilia kwenye ukurasa wetu wa YouTube na Facebook kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile, ambapo kwenye kurasa zetu huko utapata vitabu vyote vya Biblia kuanzia mwanzo na kuendelea. Utakuwa ukivisoma kila wakati na kuendelea kujengwa. Naam, leo tunaendelea na kitabu cha Methali kwa kusoma sura ya 5 na ya 6. Katika sura ya 5 tutaangalia juu ya kukwepa malaya. Pia tutaangalia mke wa ujana wako. Naam, kama unataka kujifunza kuheshimu mke, leo utapata hapa kwenye sura ya 5. Na katika sura ya 6 tutaangalia juu ya hatari ya dhamana. Tutaangalia juu ya mtu mvivu, tutaangalia juu ya mwisho wa uovu, tutaangalia juu ya yanayomchukiza Bwana, tutaangalia pia juu ya kumkwepa mwanamke mzinifu. Naam, kuna mafundisho mazuri sana leo tutayapata. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project, tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 5. Mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako, mzisikie akili zangu, upate kuilinda busara, na midomo yako iyahifadhi maarifa. Maana midomo ya malaya hudondoza asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga, ni mkali kama upanga wa makali kuwili. Miguu yake inatelemkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu. Hata asiweze kuiona njia sawa ya uzima, njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari. Basi wanangu, nisikilizeni sasa, wala msiache maneno ya kinywa changu. Itenge njia yako mbali naye, wala usiukaribie mlango wa nyumba yake. Usije ukawapa wengine heshima yako, na wakorofi miaka yako. Wageni wasije wakashiba nguvu zako, kazi zako zikawa ndani ya nyumba ya mgeni. Nawe ukaziombolea siku zako za mwisho, nyama yako na mwili wako utakapoangamia. Ukasema, jinsi nilivyochukia maonyo, na moyo wangu ukadharau kukemewa. Wala sikuisikia sauti ya waalimu wangu, wala sikuwategea sikio langu walionifundisha. Nalikuwa karibu na kuingia katika maovu yote, katikati ya mkutano na kusanyiko. Unywe maji ya birika lako mwenyewe, na maji yenye kububujika katika kisima chako. Je, chemchemi zako zitawanyike mbali, na mito ya maji katika njia kuu? Yawe yako mwenyewe peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe. Chemchemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Ni ayala apendaye, na paa apendezaye. Maziwa yake yakutoshe siku zote, na kwa upendo wake ushangilie daima. Mwanangu, mbona unashangilia malaya na kukikumbatia kifua cha mgeni? Kwa maana njia za mwanadamu zi mbele za macho ya Bwana, na mienendo yake yote huitafakari. Maovu yake yeye yatampata mdhalimu, naye atashikwa kwa kamba za dhambi zake. Atakufa huyo kwa kukosa maonyo, naye atapotea kwa wingi wa ujinga wake. Mlango wa 6. Mwanangu, kama umekuwa mthamini wa rafiki yako, ikiwa wewe na mgeni mmepana mikono, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Sasa mwanangu, fanya hivi ukajiokoe. Kwa kuwa umejitia mkononi mwa jirani yako, nenda ukanyenyekee na kumsihi jirani yako. Usiache macho yako kupata usingizi, wala kope za macho yako kusinzia. Ujiponye kama paa na mkono wa mwindaji, na kama ndege katika mkono wa mtega mitego. Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida, wala msimamizi, wala mkuu. Lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu, huenda njiani mwenye kinywa cha upotofu. Hukonyeza kwa macho, hunena kwa miguu, huwaashiria watu kwa vidole vyake. Mna upotofu moyoni mwake, hutunga uovu daima, hupanda mbegu za magomvi. Basi msiba utampata kwa ghafula, ghafula atavunjika, bila njia ya kupona. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko vitu saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Maana maagizo hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Yakulinde na mwanamke mwovu, asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Je, mtu aweza kuua moto kifuani pake na nguo zake zisiteketezwe? Je, mtu aweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Ndivyo alivyo aingiaye kwa mke wa jirani yake. Kila mtu amgusaye huyo atakuwa na hatia. Watu hawamdharau mwivi akiiba ili kujishibisha, iwapo aona njaa. Lakini akipatikana atalipa mara saba, atatoa mali yote ya nyumba yake. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hatahurumia siku ya kujilipiza kisasi. Hatakubali ukombozi uwao wote, wala hatakuwa radhi ujapomlipa vitu vingi.